La kwanza la awali kabisa ambalo nitaka niliseme ni kwamba mchana huu kumetoka taarifa kwenye baadhi ya vyombo vya habari iliyotolewa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Kaijage akisema kwamba mchakato wa uchaguzi jimbo la Ukonga umekwenda vizuri, mawakala wa vyama hawajazuiliwa, mawakala wa vyama wako vituoni na zoezi la uchaguzi linakwenda vizuri katika vituo 673 vya jimbo hili la Ukonga. Kauli hii ya mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kauli ya uongo. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Jaji Kaijage ametoa maelezo ya uongo, na kwa sababu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Kaijage ametoa maelezo ya uongo katika jambo ambalo makao makuu ya chama yaliwasiliana naye kumtaarifu yeye, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, maafisa ambao walipangwa kusimamia zoezi kwa niaba ya tume kwenye jimbo hili la Ukonga, wote waliarifiwa. Lakini pamoja na kuelewa undani wa mambo, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ameamua kusema uongo. Inadhihirisha kwamba haya nitakayoyaeleza yaliyojitokeza kwenye uchaguzi kimsingi yamepata baraka za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ambayo ni jambo la kusikitisha sana. Wakati mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akisema kwamba amekwenda kushuhudia zoezi la upigaji kura kwenye kituo cha shule ya msingi Juhudi na kwamba mawakala wa vyama wapo wote kwenye vituo vyote vya kupigia kura, mpaka tunavyozungumza na nyinyi, hilo eneo la shule ya msingi Juhudi lenye vituo 10, mawakala wa Chadema walioruhusiwa kuingia kwenye vituo tena kwa kucheleweshwa ni mawakala watatu peke yake katika hivyo vituo 10 vya eneo ambalo mwenyekiti wa tume alikwenda. Na mwenyekiti wa tume hajaenda kwenye kata zote 13. Kata zote 13 za jimbo hili la Ukonga hajaenda, wala hajaenda kwenye vituo vyote 673 vya jimbo hili la Ukonga. Kwa taarifa alizozitoa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi zinapaswa kupuuzwa na Watanzania na zinapaswa kupuuzwa na wananchi. Sasa ukweli uliopo jimbo la Ukonga ni nini? Ilipotimu saa 12 asubuhi, muda ambao mawakala wanapaswa kuwepo vituoni, sisi kama Chadema tulitimiza wajibu wetu wa kuwapeleka mawakala kwenye vituo vya kupigia kura katika kata zote 13 za jimbo hili la Ukonga. Na tuliwapeleka mawakala wengine wakiwa na nakala ya viapo vya kwamba wameapa kama mawakala, kwa sababu tulipaswa tupeleke majina ya mawakala kabla na mawakala waweze kuapishwa. Wakaenda na viapo vya mawakala, na wengine wakaenda wakiwa na barua za utambulisho wa chama. Lakini walipofika kwenye vituo vya kupigia kura, sehemu kubwa ya mawakala wakazuiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia kura kwa kile kilichoelezwa kwamba wanapaswa kuwa na barua ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kuwatambulisha mawakala kwenye vituo vya kupigia kura. Na walipoonyesha barua ya chama, sehemu zingine wakatakiwa kuleta barua za watendaji wa kata zenye picha ya mawakala, mambo ambayo kimsingi hayakuwa yanahitajika. Yote haya, yani hata hii barua ninayowaonyesha haikuwa lazima kwa wakala kuwa nayo. Hiki kiapo ninachowaonyesha haikuwa lazima kwa wakala kuwa nacho, kwa sababu kabla ya uchaguzi wa Buyungu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliandika barua kwa vyama vya siasa ikisema kwamba utaratibu huu wa mawakala kutakiwa kuleta barua za utambulisho na utaratibu wa mawakala kutakiwa kuleta viapo kwenye vituo vya kupigia kura ulisababisha mzozo Kinondoni, kama mnakumbuka, kwenye uchaguzi wa Kinondoni. Na tume ikasema imekaa kikao na vyama vya siasa, imekubaliana kwamba Mawakala wa vyama orodha yao itapelekwa siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura, ikiwa na majina ya mawakala, vituo ambavyo mawakala wanakwenda, pamoja na picha ya kila, picha mbili kwa kila wakala, na kama wakala hana picha basi photocopy ama nakala ya kitambulisho chake. Kwa haya wakasema ni masharti mapya, na tume ikasema hivi: vyama vikishapeleka orodha ya mawakala na picha za mawakala, tume yenyewe kupitia kwa msimamizi wa uchaguzi ndio itapeleka majina ya mawakala, barua za utambulisho kwenye wasimamizi wa kila kituo cha kupigia kura, na msimamizi atatakiwa siku moja kabla ya siku ya kupiga kura, yaani jana, wasimamizi walitakiwa wabandike kwenye vituo vya kupigia kura majina ya mawakala wa vyama, na tume ikatuandikia kwa barua kwamba kwa utaratibu huu mpya hakuna wakala atakayeenda kituoni atakayehitajika kiapo wala atakayehitajika barua ya chama cha siasa, kwa sababu barua zote zitabaki kwa tume yenyewe na viapo vitabaki kwa tume yenyewe. Mawakala watakwenda vituoni, picha zao zitakuwepo, majina yao yatakuwepo. Lakini tofauti kabisa na barua ya tume na tofauti kabisa na maelekezo ya tume, mawakala wamefika vituoni, wamezuiwa, wakidaiwa barua za tume, wakidaiwa barua za watendaji zenye picha zao, wakidaiwa mambo mbalimbali. Na zoezi hili la kuwazuia mawakala liliendelea kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 2. Mawakala walikuwa wamezuiwa katika kata zote kimsingi, ukiondoa vituo vichache sana, lakini katika kata zote walikuwa wamezuiwa. Baadaye ilipoanza kufika mida ya saa 2:30, kati ya saa 2:30 mpaka saa 5, wakaanza kuruhusu baadhi ya mawakala kuingia kwenye vituo. Lakini tulichokibaini ni nini? Huu mchakato wote na hili zoezi lote linamaanisha kitu gani? Kimsingi waliwazuia mawakala kwa sababu wasimamizi wa vituo walikuwa wamepewa maelekezo kabla ya kupiga kura, kuingiza kura kwenye masanduku. Maeneo mengine wasimamizi wenyewe wa vituo, maeneo mengine mawakala wa CCM na mawakala wa vyama vinavyotumika na CCM walipewa maelekezo ya kuingiza kura kwenye masanduku katika kipindi ambacho mawakala wa Chadema wamezuiwa kupiga kura. Kwa mawakala wameanza kuruhusiwa katika baadhi ya maeneo wakati huu mchakato wa kuingiza kura umekwisha fanyika katika vituo mbalimbali. Kimsingi hujuma ya kiuchaguzi imekwisha fanyika. Sasa mnaweza kutuuliza kama mawakala wenu hawakuwemo ndani ya vituo, mmejuaje kwamba kuna vituo kura zimepigwa na wasimamizi wa vituo na kuingiza kwenye masanduku, au kura zimepigwa na wanaoitwa mawakala wa CCM na kuingizwa kwenye vituo? Kwenye uchaguzi huu wa jimbo la Ukonga, ndugu wanahabari, kama mtakuwa mmezunguka, mtakuwa mmeona kwamba kuna baadhi ya vituo vya kupigia kura ni mahema. Kwa hiyo masanduku ya kura yako eneo ambalo watu walio pembeni, mawakala ambao wanashinikiza kwenda kwenye eneo la kuingia kwenye vituo na wananchi ambao wamewahi kwenye vituo kwenda kupiga kura walikuwa wanashuhudia mambo ambayo yalikuwa yakiendelea. Kwa katika vituo kadhaa ambavyo vina muundo wa mahema, nikitaja mfano kwenye kata ya Kitunda, vituo vya namna hiyo ambavyo vilikuwa kwenye mfumo wa mahema, kwenye kata ya Ukonga kuna baadhi ya vituo vilikuwa kwenye mfumo wa mahema. Haya ya kupiga kura na kuingiza kwenye masanduku yameshuhudiwa. Lakini kuna maeneo mengine ambayo mawakala wachache waliruhusiwa kuingia, wengine walikataliwa. Wale mawakala wachache walioruhusiwa kuingia walishuhudia hili zoezi likiendelea la upigaji kura katika vituo kuingiza kwenye masanduku. Na kwenye kituo cha kwa Kambunga, kituo namba 1, wakala alizidiwa uvumilivu alipoona hiyo hujuma inaendelea kwenye kituo namba 3 ambacho ni kituo cha jirani yake. Wakala akapanda munkari akaanza kupinga zoezi hilo la kura kupigwa na kuingizwa kwenye masanduku, wakaamua kumtoa kwa nguvu kwenye kituo. Kwa hiyo hiyo ni kiashiria cha pili au ushahidi wa pili wa kwamba kura zilikuwa zikipigwa zikiingizwa kwenye masanduku. Lakini tukaona tutumie mbinu ya ziada vile vile kuona ukiondoa vituo ambavyo ni vya mahema, Hivi vituo ambavyo sio vya mahema, kama ni madarasa, kama ni ofisi, hali ikoje? Katika mida hiyo ya saa 2, saa 3 ambayo ni mapema sana, upigaji kura jimbo la Ukonga katika wakati huo kimsingi kulikuwa hakuna foleni, watu waliokuwa wanakwenda kupiga kura ni wachache, wanakwenda wachache wachache. Kisheria mgombea wa chama cha siasa anaruhusiwa kuingia ndani ya kituo cha kupigia kura. Tukafanya utaratibu, mgombea wetu Asiya Msangi aanze kuzunguka kwenye vituo vya kupigia kura kuona hali halisi hivi kwenye masanduku, maana masanduku yako transparent, yanaonyesha hivi asubuhi hiyo hali ya kura ikoje kwenye masanduku. Lakini kwa sababu tuna vyama rafiki vya Ukawa tunavyoshirikiana navyo hapa vyenye wagombea vya NLD, vya NCCR vina wagombea na wagombea na wao nao wakaanza kuingia kwenye vituo. Hali walioikuta hiyo mida ya kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 ni kwamba pamoja na idadi ndogo ya wapiga kura inayoonekana kwenye jimbo la Ukonga, masanduku tayari yalikuwa yana kura za kumwaga tu ziko kwenye masanduku katika maeneo mbalimbali, hali inayoashiria kwamba ule muda wa kuanzia saa 12 mpaka saa 2 kwa vituo vingi na mpaka saa 3, saa 4, saa 5 katika vituo vingine ulikuwa ni muda ambao ulitumika kuingiza makaratasi ya kura katika jimbo hili la Ukonga kwenye uchaguzi. Kwa tumewaita kuwaeleza hiyo hali hiyo kwa nia ya kuutaarifu umma kwamba haya ndio yanayojiri Ukonga, kwamba kimsingi hakuna uchaguzi, kuna hujuma, kuna wizi tu. Kwa sababu hiyo tunaeleza awali kabisa, kabla hatujafika kwenye hatua ya majumuisho ya kuhesabu kura, kabla vituo havijafungwa saa 10 na kura kuhesabiwa, na kabla hatujafika kwenye kituo cha majumuisho ya jimbo zima, kimsingi wananchi watarajie tayari, kwa sababu hujuma imekwishafanyika, kura zimeshaingizwa, watarajie matokeo yaliyopikwa kwenye uchaguzi wa jimbo hili la Ukonga. Tumeamua katika hatua hii, pamoja na kuwa tunajua haya yamekwisha fanyika mpaka katika hatua ya sasa, tutaendelea. Mawakala wetu hatujawaondoa katika hivyo vituo vichache ambavyo mawakala wameachiwa bado vituoni. Tumeendelea kuwaacha mawakala vituoni katika vituo vichache ambavyo mawakala wameendelea kuwepo vituoni, ili waendelee kufuatilia hatua kwa hatua, tuendelee kuwajulisha hatua kwa hatua juu ya hujuma zinazoendelea, na tutaendelea na mchakato huu wa kufuatilia kituo kwa kituo mpaka kwenye hatua ya mwisho ya majumuisho, ili tuwape picha kamili ya hatua zote. Katika hatua hii tumeona tuwajulishe juu ya haya yaliyojitokeza mpaka katika hatua ya sasa kwenye uchaguzi huu. Na katika maeneo ambayo mawakala wetu wameamua kusimama kidete, na tunawapongeza sana kwa kusimamia haki yao kwa niaba ya wananchi ya kuingia ndani ya vituo vya kupigia kura, wasimamizi wa vituo walikuwa wakishaona mawakala wana haki zote, wanatakiwa kuingia, mawakala wanataka kuingia, wasimamizi wanaagiza tu polisi wawakamate wale mawakala. Na mpaka ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa zaidi ya mawakala 20. Maanake mwenyekiti wa tume anadanganya kwamba vyama ambavyo havina mawakala, vyama ambavyo mawakala wao hawako vituoni, na Chadema ambayo haina mawakala, ni mawakala wenyewe tu na chama chenyewe kimeamua kutokuweka mawakala. Hili ndio jambo ambalo mwenyekiti wa tume anataka kuwadanganya wananchi. Mkienda kituo cha polisi cha Stakishari sasa hivi mtakuta zaidi ya mawakala 20 wa Chadema wanaotoka kata za Msongola, Gongo la Mboto, hasa katika vituo vya Ulongoni, kata ya Mzinga, kata ya Majohe, wamekamatwa sasa hivi, wamewekwa rumande. Yaani baadhi ya wasimamizi wa vituo waligonga kuthibitisha barua zetu tulipokwenda kuwaapisha mawakala, wakazigonga muhuri kuthibitisha wenyewe wasimamizi kwamba walipokea barua zetu za kuwatambulisha mawakala. Leo wasimamizi wa vituo wameukana huo muhuri ambao waligonga na matokeo yake wamewakamata mawakala na wamewaweka rumande muda huu tunavyozungumza na nyinyi. Kwa kauli ya kwamba eti katika vituo ambavyo havina mawakala ni chama chenyewe kimeamua kutokuweka mawakala au mgombea ameamua kutokuweka wakala, kimsingi inadhihirisha tu uongo wa Jaji Kaijage. Na niseme kuanzia saa 12 asubuhi, muda wote wakati mawakala walikuwa wanazuiliwa vituoni, sisi kama chama kupitia makao makuu ya chama, Kupitia sisi viongozi tulioko hapa tumefanya mawasiliano katika hatua zote na Tume ya Uchaguzi Makao Makuu, Tume ya Uchaguzi Taifa, kupitia kwa mkurugenzi, kupitia kwa wanasheria wao, kupitia kwa maafisa wao mbalimbali, kupitia mpaka kwa mwenyekiti wa tume kuwaeleza haya, lakini inaonyesha kwamba tume iliamua kuyafumbia macho. Na tulikuwa tunawaeleza wazi tume kwamba wakala anatakiwa kwenye kituo saa 12, kura zinaanza saa 1. Tume mnapotujibu mnashughulikia, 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 mtakuja kutuambia mchana kwamba sasa tumetatua tatizo, mawakala wameingia vituoni. Kumbe mmetatua tatizo wakati ambapo tayari wizi wa kura umeshafanyika, kura za kupikwa zimekwisha ingizwa kwenye masanduku ya kura. Na hili ndio linalotokea, na kinachosikitisha ni kwamba Jaji Kaijage naye ameingia kwenye uongo huu na kwa haya ambayo yamefanyika.